Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonekana wewe muumini unatii, unatii. Firauna aliharibikiwa, Firauna aliharibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakujali zile sijida zake alizozifanya kwa wingi mbinguni, hakujali. Alipoharibikiwa akakataa ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimlani. Baba yetu Adam alikuwa yuko peponi, lakini alipopinga, alipokataa ya Mwenyezi Mungu, Allah akamshusha. Kwa hivyo hivi ndio Allah afanyavyo, ndio Allah afanyavyo. Anayekataa Allah hana habari naye tena, wala hata akiwa kafanya nini. Lakini jeuri ya kukataa, jeuri ya kukataa kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndiyo yaliyoangamiza hawa. Jeuri ya kukataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo yaliyoangamiza baadhi ya masahaba. Na jeuri ya kukataa yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hayo ndiyo yatatuangamiza sisi. Na Allah hakuna kitu anachotizama kama kutii. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Unaona maneno hayo? Waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyu ndio amefuzu kufuzu kukubwa. Na atakaye kataa, waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam, na atakayepinga akakataa, hakika mtu huyo ana moto wa jahannam, khalidina fiha. Mambo ni hayo mawili. Halitomsaidia mtu jina lake, halitomsaidia mtu pesa alizowahi kutoa mpaka watu wakashangaa, halitomsaidia mtu kuwa yeye yuko beneti na mtume, halimsaidii. Kinachotakiwa ni twaa. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hatizami sura zenu, Allah hatizami sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu hatizami. Sio wewe ukitoa mali nyingi mpaka ukafilisika kwa ajili ya dini, hilo ndio ati Allah ndio litamfanya akwambie wewe sasa fanya utakavyo. Amna. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hatizami sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu. Nini anatizama? Walakin yanzuru ila kulubikum, anatizama ndani ya nyoyo zenu. Hizi mali unatoa kwa sababu gani? Kama umetoa kwa ikhlasi, itapokuwa wewe mali yako unaitoa kwa ikhlasi, zikija na amri nyingine utatii. Lakini kama mali yako unatoa kwa makusudio maalumu, kwa makusudio sio ya ikhlasi, itakuja amri itakushinda tu kutii. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hatizami sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, walakin yanzuru ila kulubikum, Allah anatizama ndani ya nyoyo zenu. Ndani ya nyoyo zenu. Mtume aliambiwa siku hiyo, Mtume aliambiwa hivi tena, anaambiwa kupitia maswahaba. Maswahaba radhiallahu anhu wako mbele yake. Mtume anaambiwa hivi, anaambiwa mafhumu kwamba hao bwana waliokuwa mbele ya macho yako, hao waliokuwa mbele ya macho yako wanaokutizama hao, humul adu, hao ni maadui. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona hawa masahaba zako hawa, unapowaona maumbile yao na vile walivyo, tujibuka ajsamuhum, zinakufurahisha shepu zao, Yani zile shepu ukizitizama kama zinakwambia bwana, sisi tuko tayari, tunangojea amri yako tu. Ajisa wala amwalikum, wala mali zenu, hatizami Allah. Yandhuru ila kulubikum, anatizama nyoyo zenu. Mtume anaambiwa hawa masahaba zako waliosimama mbele yako sasa hivi, hawa wewe una shepu zao zinakufurahisha, maneno yao wakisema yanakufurahisha. Maanake masahaba wanamwambia mtume kwamba sisi tuko hapa. Masahaba wanamwambia mtume sisi tuko hapa, na wewe sema utakavyo, sisi tutatii. Lakini kumbe yale wanaoyasema hayamo ndani ya nyoyo zao, yamo ndani ya midomo. Na wengine wametoa mali yao, lakini si kwa fikira ile, sio. Sasa wanaambia Mwenyezi Mungu anamwambia humul adu, hao ndani ya hao wamo maadui, tena fahadharhum, tena chukua hadhari nao. Hawa ni masahaba, mtume anaambiwa achukue hadhari nao. Kumbe walikuwa wengine sio, wana fikira nyingine, lakini nguvu ile ndio imewavuta, hawana vya kusema, anabidi watulie tu. Hivi ndio ilivyokuwa. Allah hatizami sura zenu, Allah hatizami mali zenu. Na hii ndio anaambiwa mtume, humul adu, hawa ni maadui, fahadharhum, kuwa na tahadhari nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usije ukadanganyika wewe kwa kusikia fulani katoa mali nyingi. Anaweza katoa mali nyingi, lakini ikawa si kwa eneo lile linalohitajika, ana lengo lake jingine, na ushahidi utapatikana. Waswahili wanasema Mwenyezi Mungu hafichi mnafiki. Ikiwa leo wewe umetoa mali yako nyingi kwa ajili ya dini, kwa ikhlasi ya dini, sasa umempa mtume, umempa na Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu na mtume yule yule anakwambia, bana, mimi mtume naondoka, lakini unatakiwa wewe kushikamana na kitabu na hawa watu wa nyumba yangu. Na halafu unabai, unatoa baya, unampa mkono Mwenyezi Mungu. Manake baya sio ule mkono unampa yule unayempa, hapana. Ukitoa baya manake unampa mkono, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakushuka pale. Unampa mkono yule unayempa mkono kwamba nimelikubali hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimekubali kwamba wewe utakuwa kiongozi wangu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu inakuja weye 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 weye, unasema mie huyu simfati. Mtume ulimwambia huyu tutamfata. Kwa kumwambia mtume, maanake umemwambia na Allah huyu namfata. Umempa mkono Ali. Kwa kumpa mkono Saidina Ali, maanake umeyakubali yaliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Halafu inatokezea unakuja kusema we hukubali. Waman yasi llaha wa rasulahu, maneno ndio haya haya, hayabadiliki. Firauni alizama kwa sababu hakumtii Musa, hakumtii Allah, hakumtii Musa. Ibilisi hakumtii Mwenyezi Mungu, alikataa. Na wengine walioharibikiwa wote kwa sababu walikataa kutii, na waliokataa kutii. Na wewe ikiwa unakataa maneno haya, taraktu fikum thakalaini, tumekuachieni, nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume ndio kasema hivi, na muumini wa kiume na muumini wa kike hawana hiari. Sasa wewe ikiwa ni muumini wa kiume au ukiwa muumini wa kike, lakini juu ya hili unajipa hiari, umekwisha. Waman yasi llaha wa rasulahu, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa haki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa bariki wa sallama.
Walhamdulillahi rabbil alamin.